Awali ya yote kwanza ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kufika leo tarehe 25 mwezi wa 8 2020, siku ambayo ndio ya kurejesha fomu. Baada ya kuwa tumeshachukua fomu, leo tumerejesha fomu na zimekaguliwa na viongozi wameonyesha kwamba ziko sawa. Kwa hivyo baada ya hapo tumepewa fomu ya maadili na kuweza kupewa moja miongoni mwa zile fomu ambazo zinathibitisha kwamba tumekamilisha vigezo vyote vya utaratibu wa kiuchaguzi. Ama Rajab Salim Juma ni mgombea wa chama cha wananchi CUF kwa jimbo la Kinondoni na gombea nafasi ya ubunge, hii ikiwa ni mara yangu ya pili baada ya uchaguzi wa 2018 ilipotokezea yule mgombea kuelekea CCM, basi ulirudiwa uchaguzi na mimi nikawa ni mgombea wa kuweza kukiwakilisha chama cha wananchi CUF. Kimsingi ni kwamba wana Kinondoni wakae tayari. Mimi kama mgombea wao muda kama ilivyo, kwa kuwa nafahamu jiografia ya Kinondoni na changamoto zake nazifahamu, basi naamini kwamba tunakwenda kufanya vizuri yale mahitaji yote ambayo wakazi wa jimbo watakuwa wanayahitaji. Kwa kuwa muda bado kipenga hakijapigwa, basi tusiseme mengi, lakini nawaahidi kwamba kuna mambo mazuri yanakuja katika jimbo la Kinondoni. Karibuni sana na msiwe na wasiwasi wa aina yoyote. Lakini kubwa zaidi ya hayo, kama Rajab Salum mgombea wa chama cha CUF, nitakuwa na mashirikiano katika ufanyaji wa siasa zangu na kampeni zangu baina ya wagombea, baina ya wananchi, bila ya kujali ubaguzi wa kirangi, dini wala vyama. Yani nitashirikiana na makundi yote wenye kuamini katika vyama na wasioamini katika vyama. Hivyo basi kila ambaye anasikia, ananiona, afahamu kwamba Rajab Salum amejipanga, atafanya kampeni za kistaarabu, kampeni ambazo hazitohusiana na matusi, kashfa wala dharau ya aina yoyote. Kwa pamoja kama wana Kinondoni tunaweza kufanikiwa kufikia katika malengo yetu.
Kwenu uchaguzi huu una ugumu kiasi gani? Tunatambua kwamba 2015 takriban vyama kadhaa vya upinzani viliungana kwa ajili ya kuweka nguvu ya pamoja. This time chama cha wananchi CUF kinakwenda kikiwa peke yake na vyama vingine vinakwenda pia vikiwa peke yao. Unadhani ni ugumu wa kiasi gani ambao mnakwenda kukutana nao kwenye uchaguzi huu?
Kwanza sisi kama chama cha wananchi CUF tunategemea kwamba tujiorganize kama taasisi, kwa sababu chama cha CUF misingi yake inaanzia kwenye tawi na kwenda katika kata, inakwenda katika wilaya na katika taifa. Lakini kuna vyama ambavyo ukitafuta matawi uko chini huvipati. Kuna vyama ambavyo utaviona viko juu lakini chini hakuna. Kwa hivyo sisi kama chama kwanza tumejipanga kama chama, lakini kungekuwa na utaratibu mzuri uliokuwa wazi, kwa sababu hata huko katika vyama ambavyo viliungana vya Ukawa ni kwamba tuliangalia mambo ya msingi ambayo yanakwenda kutuunganisha. Yakikosekana mambo ya msingi ya kwenda kutuunganisha, hatuna sababu ya kuungana. Kwa hivyo tunaweza kuona kwamba labda kutakuwa na matatizo, lakini hakuna matatizo kwa sababu chama chochote kinaangalia mtaji wake ni nini. Mtaji wa chama cha wananchi CUF ni wanachama. Sisi tunajivunia kuwa ni wanachama wazuri, na ndio maana hata katika ule Ukawa vilijitokeza vyama zaidi ya vitatu, lakini waliangalia chama gani ambacho kina bezi ndani ya Kinondoni ndio kipewe dhamana, kilikuwa ni chama cha wananchi CUF. Kwa hivyo bado tunaamini kwamba CUF ina bezi Kinondoni na tunakwenda kufanya vizuri.
Na mmejiandaje pia kupokea kwenye uteuzi? Tunafahamu kwamba 2019 chaguzi ndogo za serikali za mitaa tulishuhudia wapinzani wengi wakiondolewa kwenye uteuzi baada ya madai kadhaa ambayo yalitokea kwamba wengi wao walishindwa pia kujaza zile fomu, lakini baada ya muda kadhaa ambao unaokuja uteuzi utakuwa umeshatoka. Mmejiandaje pia na hili?
Sisi kama chama cha wananchi CUF tumejiandaa vizuri kwa sababu zile fomu zetu kwanza tumejaza kwa umakini kwa ushauri wa wanasheria wetu, na tumefanya vizuri, na ndio maana sisi tulizileta kabla ya leo, kwa maana ya kwamba wazipitie na wakasema mmejaza vizuri sana chama cha wananchi CUF, wakatusifia. Kwa hivyo tunaamini kwamba hapata kuwa na mapungufu makubwa ambayo ya kupelekea labda kuwekewa pingamizi. Hilo kwa chama chetu hakutakuwa na hicho kitu, kwa sababu tumejaza kwa umakini wa hali ya juu. Lakini changamoto hazikosi kwenye upande wa wenzetu wa tume, kwa sababu mfano leo hapa tumekuja sisi kama chama cha wananchi CUF tukiwa na barua ya muda gani tunatakiwa kurejesha fomu. Tumeambiwa kwamba saa 6 na dakika 45, saa 7 kasoro ndio itakuwa ni muda wetu. Lakini tulipofika hapa tunakuta kuna vitu vingine vinakwenda kienyeji yenyeji. Watu wengine wamepigiwa simu hawana barua. Sisi tunaonyesha barua, tunaambiwa tusubiri, kuna watu wamefika saa 3. Sasa haya ni mambo ambayo kwa kweli yanaweza kuleta sintofahamu ambazo sio za msingi. Lau kama vyama vyote wangepewa utaratibu wa kupewa barua, na ukifika pale barua yako inaonyesha saa ngapi, yuko ndani ya muda, aruhusiwe kuweza kupewa huduma. Kwa hiyo utakuta kwamba baadhi ya wagombea wamekuwa wakilalamika, tumefika mapema lakini hatupati huduma. Sasa vitu vya namna hii Tunachelea kwamba tume kama hawatujirekebisha inaweza ikatuharibia mudi ya kuendea utaratibu mzima wa uchaguzi. Tumeona katika uchaguzi uliopita mawakala katika kuapishwa kwao na siku ambayo wanakwenda kituoni wanaambiwa kiapo hakijafika. Muda mwingine unakwenda katika kituo mtu kiapo kipo lakini hajakabidhiwa. Wengine wanaanza kufanya uchaguzi wakala hajaingia ndani ya chumba. Sasa haya ni mapungufu ambayo yametokea katika uchaguzi uliopita. Hatutarajii tena tume kuja kurejea madhaifu kama haya. Tunahitaji kuijenga Kinondoni yetu vizuri, tunahitaji kuijenga Dar es Salaam yetu vizuri, tunahitaji kuijenga Tanzania yetu vizuri kwa mashirikiano na nidhamu katika utekelezaji wa majukumu yetu.
Chochote kizuri kwenda kwa Watanzania ambao wanakuangalia pia sasa hivi.
Watanzania wategemee kwamba Rajab Salim katika jimbo la Kinondoni amejipanga vizuri na anakwenda kutekeleza sera zote zenye kutekelezeka atakazonadi katika majukwaa. Muda ukifika nitasema nini na kwenda kuwafanyia wakazi wa jimbo la Kinondoni.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterling wetu Dani Kaboma, Sterling wetu wa Icon TV, Sterling wetu Dani Kaboma na Sterling wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.